Tunataka kuangalia filosofia inayosema hard times create a strong man. Yaani wakati mgumu unatengeneza watu, au nyakati ngumu zinatengeneza watu makini na zinatengeneza watu imara. Ili Mungu ajipatie watu makini na imara ambao ni Waisraeli leo wanaoonekana duniani wana akili kuliko mataifa mengine, walihitaji hard time. Kuna watu ambao wanapoitwa ni wabarikiwa hawawezi kuamini juu ya hard time. Lakini hakuna namna, na ni sheria ya asili, hakuna namna ya kumtengeneza mtu strong bila kupitia kwenye hard time. Kwa hiyo hard time created a strong man or strong people. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo Mungu alitumia hard time kutengeneza wana wa Israeli. Alitumia miaka 400 ya hard time. Na hapa Mungu anapomwambia Ibrahimu uwe na hakika, ni siku Ibrahimu alipomtolea Mungu dhabihu na sadaka na Mungu akambariki Ibrahimu. Lakini akamwambia no way, sheria ya asili haiwezi kuwafanya hawa watu wabarikiwe from nowhere. Lazima wawe na kitu kinachoitwa hard time ili kutengeneza watu ambao wanaweza wakawa makini na wakawa na nguvu. Mungu alitumia miaka 400 ya utumwa wa matofali na mateso, ikawa ni hard time kwao na wakatengeneza taifa strong. Alitumia nyakati ngumu za miaka 450. Lakini Israeli walipokosa, kuna wakati pia walitengenezewa nyakati ngumu, wakaenda uhamishoni Babeli miaka 70. Sasa mimi kinachonishangaza ni mawazo ya shehe, namna ambavyo ni strong idea katika maisha yetu ya leo. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka nizungumze hapa, nataka niseme wakati mgumu ambao, nyakati ngumu ambazo Afrika imepita kama ambavyo Israeli imepita, ni nyakati ngumu ambazo tunategemea ziwe na matumaini. Problem tofauti iliyopo kati ya Afrika pengine na Israeli ni kwa sababu hakuna Mwisraeli aliyewahi kusahau nyakati ngumu. Lakini shida ya Mwafrika, akiweza kupaka wanja, akiweza kupaka poda, amesahau kule alikotokea. Na kwa sababu hiyo unarudia kwenye matatizo yako several times. Lakini nachotaka kukiangalia hapa pia ni namna ambavyo the poison of easy times, yaani namna ambavyo hard time inatengeneza au inaumba au na kutengeneza watu imara, na watu imara wanatengeneza wakati mwepesi, wakati wa teknolojia na hivyo, alafu wakati mwepesi unatengeneza watu dhaifu. Sasa mimi nataka kuangalia hapa namna ambavyo easy time, wakati urahisi, wakati wa kustarehe, ambao mara nyingine unaweza ukakusababisha ukarelax na ukapumzika. Na kile ninachokiona ni utamaduni wetu wa kupumzika sana, hasa wa Afrika kiukweli, tofauti sana na Wachina. Mtu mmoja jana aliniambia, yeye alianzia na mtaji wa kuchoma mahindi. Alianzia mtaji wa kuchoma mahindi barabarani na alipewa mtaji wa shilingi 1500 na mama mmoja, akaanza kuchoma mahindi barabarani. Leo ni bilionea, ni milionea, ana mtaji unakwenda karibu bilioni 10, 20 hivyo. Lakini anamiliki viwanda na vitu vingine. Ni Mtanzania, mtu anatokea Arusha. Lakini kile anachotaka kuzungumza, ananiambia shida ambayo anaiona katika uwekezaji wake binafsi ni namna ambavyo watu, na bahati nzuri yeye anaenda China na anafanya biashara kati ya China na Tanzania, anaona namna ambavyo Wachina hawajawahi kusahau hard time kwenye maisha yao, ijapokuwa hata sasa wametengeneza easy time. Lakini wao waliwahi kupita kwenye njaa, wakati mgumu, na wakati huo mgumu uliwatengenezea discipline kiasi kwamba Mchina akienda hotelini kununua chakula, hata kama ni bilionea, akishiba kabla chakula kijaisha, ataomba take away, atapaki kiporo chakula chake kilichobaki kwenye sahani na ataondoka nacho nyumbani. Ndivyo walivyo Wachina na ndivyo walivyo Wajerumani. Tofauti na Mtanzania, hata kama ni nusu ya ubwabwa, Sufuria ameenda kutupa nje, yaani Yohana Mpango akila kidogo ametupa hivyo, tofauti na Mwafrika. Lakini tofauti ya Mchina na Mwafrika, Waafrika wamepita kwenye hard time na kwa kweli ni watu strong. Yani ukizungumzia strong people duniani leo, strong people duniani ni Waafrika. Actually ndio tunaenda, we are going there. Lakini kitu ambacho ninakiona hapa ni namna ambavyo the poison of easy time inatukili haraka sana, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa amepita mapito magumu kama ya kwangu, akija kufanikiwa anaendesha kigari kama mlivyopaki vigari vyenu pale nje. Huyo mtoto wako, nakuambia wazi, huyo mtoto wako unamfanya kama mdoli, yaani unamweka kama mdoli kwa sababu umetengeneza easy time. Lakini Shehe Rashid anasema hivi, lazima tukubali kuzalisha mashujaa, lakini sio mategemezi. Kwa kitu ambacho nakiona sasa, sisi kizazi cha sasa, mimi na wewe, tumetoka kwenye hard time, tumejaribu ku create easy time, lakini tumelogwa na kuharibiwa na easy time kiasi kwamba tunawafanya watoto wetu kuwa matahira. Yaani hautaki wafanye chochote, hauwahadithii namna ambavyo ulikuwa unaenda kwenye choo cha shimo, namna ambavyo ulikuwa unaishi kwa tabu, ulivyokuwa unaenda shule unatembea kwa miguu. Hautaki uwaambie, hautaki hata waguse chochote pale nyumbani, na unatengeneza mategemezi, unatengeneza tegemezi. Naomba uniwekee tena hiyo presentation pale. Nasema hard times create strong men, strong men create easy time, easy time create weak men, weak men create difficult times. Many will not understand it, but you have to raise warriors, not parasites. Parasites ni mategemezi. Sasa nataka niseme tu hapa katika sikukuu hii ya wafanyakazi na mwezi huu wa wafanyakazi, kitu cha kwanza, anza kuwahadithia watoto wako. Mwisraeli hajawahi kusahau alikotoka. Kwa nini? It was written here. This is the Bible. Na the whole Bible, it is about Israel. Kwa hiyo watoto wa Kiisraeli wanasomewa, ninyi mlikuwa watumwa, sisi tulikuwa watumwa katika nchi ya Misri, hatukuwa na nchi yetu, tulipata shida, baba zetu walipita jangwani, Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Wanawaambia watoto wao, even today Israel they are very strong. Mimi nimeenda kwao, nimewakuta vijana wa Kiisraeli, they are very strong, wanapenda nchi yao, they have a focus, wana matumaini, kuna mahali ambako wanaenda. Chapie Mungu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Wewe mtoto wako, okay, okay baby, oh my dear, oh my son, oh my daughter, just rest, okay, don't worry. Wewe chizi upone.